Haiwezekani wewe unakuwa muoga kufanya maamuzi, hautafika. Nataka nikwambie, ukiwa muoga kufanya maamuzi hautafika. Kama wewe ni muoga kufanya maamuzi, ninakwambia hautafika. Maandiko yanasema hivi, tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka saa hizi tulivyo, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Maana kama hauna nguvu hautafika. Kama hauchukui maamuzi magumu hautafika. Na moja ya maamuzi magumu nataka nikufundishe hapa. Moja ya maamuzi magumu yapo kwenye magrupu mawili. Grupu la kwanza, maamuzi magumu ya kwanza lazima ujue ili uifikie hatima yako, ili uitimize hiyo hatima yako. Ya kwanza lazima uwe na upako, uwe na anointing. Anointing maana yake naongelea nguvu. Leo wakati nafundisha Jumapili kanisani kwangu, ibada ya leo ya asubuhi, wakati nafundisha
Nilikuwa naambia watu, shetani naye amepakwa mafuta ya upako. Shetani naye.
alikuwa amepakwa, alikuwa anointed. Maandiko yanasema hivi, he was the anointed cherubim. Alikuwa ni malaika aliyepewa upako maalum. Si kama mtu wakati huu. Upako maana yake ni nguvu, maana alipewa nguvu. Shetani alipewa nguvu. Alikuwa ni kerubi, alikuwa ni malaika, alikuwa ni kerubi afunikae. Alikuwa ni nyota ya asubuhi. Kwa shetani alikuwa anaitwa Lucifer. Kwa hiyo alipewa upako, maana yake alipakwa upako kwa ajili ya kazi aliyopewa. Kwa hauwezi ukafanya kitu bila kupewa upako. Kwa shetani naye alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa ni malaika, maana yake alipewa uwezo. Lakini baada ya kuondoka mbinguni, shetani alibaki na uwezo wake ule ule, lakini alikuwa amejidisconnect na uwepo wa Mungu. Hivi ni watu wangapi ambao shetani amewashinda na anawaangusha? Hivi nafikiri anatumia maneno matupu, anatumia nguvu kuangusha. Ni watu wangapi ambao shetani amepambana nao na amewaua? Unadhani kwamba atumie upako, atumie anointing? Anatumia anointing ni upako. Tunapoongelea anointing tunaongelea upako, na upako ni nguvu. Kwa shetani bado mpaka leo anayo nguvu, lakini nguvu yake haiwezi kuwa sawa na yule anayemwamini Kristo. Au nikupe mfano ili uweze kunielewa. Huenda labda ukawa unaona kama nimechanganyikiwa. No, sijachanganyikiwa. I'm real. Niko right. Kwa mfano, ukimpa kichaa upanga ukampeleka sokoni anafanyaje? Leo hii umpe kichaa, umpe upanga, alafu umwelekeze sokoni, anafanyaje? Ule upanga kichaa atatumia kukata watu. Lakini ukimpa mtu mwenye akili timamu, ukimpa upanga, anaweza kutumia kukata mti au kukata nyama. Lakini kichaa atautumia kukata watu. Vile vile shetani alipewa upako zamani, alipohasi akatupwa duniani, akabaki na kile kipawa chake, akabaki na ile nguvu yake. Ndio maana ile nguvu anaitumia kuangusha watu. Kwa hiyo kama shetani anayo nguvu ya kukuangusha, maana yake wewe kwenye hatima yako unahitaji anointing, unahitaji nguvu ya kuishinda nguvu ya shetani. Maandiko yanasema hivi, na katika yote haya sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Sasa huwezi ukawa mshindi kama hamna unayeshindana naye. Tunaposema sisi ni washindi zaidi ya kushinda, tunaposema maandiko yanaposema sisi ni washindi zaidi ya washindi, maana yake kuna washindi wapo. Shetani ni mshindi, lakini wewe upo juu ya huyo mshindi. Na ndio maana kuna watu ambao shetani ni mshindi. Kwa nini? Kuna watu wanawashinda leo hii. Lakini wewe Mungu amekupa nguvu ya kuwa juu ya nguvu ya shetani. Kwa hiyo sisi ni washindi, tunashinda na zaidi ya kushinda. Kwa hiyo sisi tupo zaidi ya ushindi ule wa shetani. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, ikatokea vita mbinguni katika kitabu cha Ufunuo. Vita mbinguni iliyotokea, walikuwa wanapigana, shetani alikuwa na nguvu ya kupigana na malaika. Kwa hiyo kwenye maamuzi magumu unahitaji upako. Katika kitabu cha Isaya, Murute kata brakatoska. Katika kitabu cha Isaya ile sura ya 61, maandiko yanasema kwamba Roho Mungu yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenipaka. Oh, ngoja nifungue ili andiko ili uweze kuelewa. Mura bima shika diba aze de maro dia bara dia ziga. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Nataka tusome hichi kitabu Isaya lebro sede bragadosha katayamani. Sema Yesu nisaidie. Isaya 61, nataka tufungue. Maandiko yanasema hivi, Isaya 61 sura ya kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza kuanzia hapo, maandiko yanasema hivi: Roho Bwana Mungu yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika mioyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Yesu mwenyewe alikuja duniani, ilikuwa ni ngumu yeye kuja kuhubiri injili bila upako. Ilikuwa ni ngumu yeye kuja duniani kufanya injili bila kuachilia upako, bila Roho wa Bwana kuwa juu yake. Tunapoongelea upako, tunapoongelea kwa kuwa Bwana amenitia mafuta, maana mafuta ni alama. Kwa Roho Mungu alienda sehemu, alienda kwa Yesu kwa sababu Yesu alikuwa amepakwa upako, amepakwa mafuta ambayo ni alama, na alipakwa mafuta na Bwana. Ukifuatilia vizuri ubatizo wa Yesu, Yesu alibatizwa kwa maji. Ilikuwa ni ishara katika ulimwengu wa mwili ili Yesu aweze kumpokea yule Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema hivi, Yohana akasema ninabatiza kwa maji. Alikuwa anabatiza kwa maji. Na maandiko yanasema hivi, yule ambaye Roho atakuja juu yake, huyo ndiye mwana wa Mungu. Na Yohana alibatiza watu wengi, lakini ilipofika na mbatiza Yesu, mbingu zikafunguka, Roho wa Mungu akashuka. Yohana akajua, oh, huyu ndo mwana wa Mungu kumbe. Na maandiko hapa yanasema kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa Bwana amenitia mafuta ili niweze kuhubiria watu habari njema na waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Maana hauwezi ukahubiri pasipo upako. Kwenye maamuzi magumu, hauwezi ukaanza kufanya maamuzi magumu kuelekea hatima yako bila upako. Hauwezi ukaingia kwenye biashara bila upako. Hauwezi ukaingia kwenye ugombea wa siasa au mambo ya siasa au mambo matarajio yako au mipango ulionayo bila upako. Watu wengi wanadhani kuwekwa wakfu ni wachungaji peke yake. No, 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 no. Wakfu hata wafanyabiashara wanatakiwa wawekwe wakfu. Wakulima wanatakiwa wawekwe wakfu. Madereva wanatakiwa wawekwe wakfu. Kila chochote unachokifanya unahitaji kuwekwa wakfu. Kwa nini? Kwa sababu dunia tulionayo ina nguvu nyingi, ina nguvu za giza. Dunia imegawanyika, kuna nguvu za giza na nguvu za nuruni. Hauwezi ukasustain, hauwezi ukatembea kwa ushindi kwenye dunia hii bila kuwa na upako. Oh my God, I wish you could understand what I'm saying. Nataka nikwambie, yaani hauwezi ukafanikiwa kama haujawekwa wakfu kwenye hilo eneo lako. Unahitaji kuwekwa wakfu. Hauwezi ukaenda kufanya biashara, unaenda kulima, unafungua duka na